Switch vitu vidogo vidogo tu, lakini wataiga, tuwape muda, wataiga.
Eh? Na hilo ambalo
Leo hapa kwa ukubwa tumeona wachezaji wengi wetu wa zamani, wakina Victor Costa na Mpoka, wakina Mohamed Banka, yani wengi wengi sana, Emmanuel Gabriel wengi. Inatupa faraja, tunafurahi sana kwamba tuko pamoja na timu yetu.
Bwana, tuanzie hapa. Jana mitandao imezuka baada ya hapo juzi kuanza kwa Celestine kuwa watu wakashinda wakaanza kumposti posti. Jana tukaona pia wengine waandamizi wakimposti Selemani Mwalimu. Kwa namna ambavyo ulitazama na goli alilolifunga, skills ya mchezaji wenu mpya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na unaona mnakwenda kufanikiwa kwa kiasi gani kwa kupitia Selemani Mwalimu?
Tunaenda kufanikiwa pakubwa sana, yaani atakuja kuongeza kitu kikubwa sana. Kwanza lolote likitokea kwa Jonathan Sowah hatushiki kichwa.
Eh?
Lolote takalotokea kwa Jonathan Sowah, aidha apate majeruhi, apate kadi, hatuna pressure kwamba tuna mtu sahihi wa kuvaa viatu vyake. Lolote takalotokea kwa Pinpin Camara, tuna mtu sahihi nyuma yake. Kwa hiyo sasa hivi sio timu ya kuungaunga wala kuumiza kichwa atacheza nani. Ifike mahali tu Fadlu atafukuzwa kazi mapema sana akishindwa kudeliver kile tunachokitegemea.
Ifikie mahali
Fadlu akishindwa kufikia malengo yetu atapoteza kazi mapema sana, kwa sababu kapewa kila kitu anachokitaka.
Msimu huu unakwenda kuanza dhidi ya Young Africans tarehe 16, nyie hamuogopi?
Msimu mapema tu. Yanga wa kawaida tu, Yanga wa kawaida, hatushtui sisi.
Eh?
Winga una Omar Marmoush, winga una Elie Mpanzu, Neo Maema katikati. Liverpool tu peke yake atapata sare.
Eh?
Winga ya kulia Elie Mpanzu, winga ya kushoto Omar Marmoush, Mohamed Bajaber, katikati una Neo Maema, super sub specialist wa free kick, Jean Shawa, Black Lion Jonathan Sowah. Wewe unataka Mungu akupe nini tena? Furahia Mungu kakupa afya na umri wa kuiona Simba msimu huu. Furahia hiyo pumzi unayoipumua, Mungu kakupa zawadi msimu huu unaiona Simba.
Kwa hiyo tarehe 16 hatoki hata kidawa.
Mapema sana. Yaani kipindi cha kwanza mechi ishaisha.
Eh?
Kipindi cha kwanza tu mechi ishaisha.
Baada ya kufungwa mara tano mfululizo, sasa hizi mnakwenda kwa staili gani? Young Africans wao wanasema wanagonga kwenye kichwa tu.
Ndo tunawapelekea kichwa. Iko kichwa tunawapelekea Kigongi. Tunawapelekea kichwa Kigongi.
Kichwa hiki.
Kwani wamemaanisha kichwa kipi?
Chenye akili.
Ndio hicho hicho tunawapa Kigongi.
Au nyinyi mnadhani
Kichwa ambacho umevaa kepu.
Na siku zote kichwa kikigongwa kinakuwaga kinatoa sumu. Hata hiyo sumu waangalie tu isije kawamwagikia.
So, umesemaje hapo?
Kichwa kikigongwa kinatoa sumu.
Wewe unamaanisha kichwa kipi?
Kwani wewe umezungumzia kichwa gani?
Hicho ulichovaa kepu.
Ndio hicho hicho nazungumzia.
Kwani Yanga wao wanazungumzia kichwa gani?
Si kichwa. Wamezungumzia kichwa.
Kwani kuna vichwa vingapi?
Mimi labda unisaidie wewe ili tukishajua vingapi tujue amezungumzia kipi.
Mbona kama nyinyi mmeenda kwenye maana moja kwa moja, wakati wao walikuwa wanazungumzia kichwa ambacho wanagonga na nyundo. Sasa nyinyi mmewalia karanga.
Wewe ushaona kichwa cha nani kwenye mriwe kinagongwa na nyundo?
Sasa kichwa gani ambacho kinahitaji karanga na mkongo?
Kwani mtu anapoumwa kichwa anameza ile Panadol, anapomeza inaenda wapi?
Ile panado. Panado inaenda tumboni.
Inaenda tumboni, alafu anatibu kichwa. Sasa ukila karanga zinaenda wapi?
Karanga zinaenda tumboni.
Alafu zinatibu kichwa. Sijui umeelewa vizuri. Unapoumwa kichwa ukameza Panadol inaenda tumboni, lakini inatibu kichwa. Kwa hiyo karanga pia ukila zinaenda tumboni, lakini zinatibu kichwa.
Na vipi kuhusu mkongo sasa?
Mkongo.
Mnatumia mpaka mkongo sasa.
Elie Mpanzu huyo unazungumzia manake au? Au mkongo gani? Wako wengi pale Simba. Elie Mpanzu huyo au nani?
Umetuonesha dawa inaitwa mkongo.
Dawa inaitwa mkongo ndio Elie Mpanzu atakayesimama pale namba 7 siku hiyo. Mbavu Elie Mpanzu, alafu sasa achana na mkongo, kuna Mwarabu Omar Marmoush, Mohamed Bajaber.
Hebu nielezee lile goli la Selemani Mwalimu kidogo.
Sasa tukielezea sana tutatoa kodi. Baada ya tarehe 16 ndo tutalielezea. Yaani kile kijiji alichochukua akaja beki akapewa konga.
Bwana, tuondoke huko tuzungumzie hapa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Mohamed Dewji ametambulisha rasmi, yuko Barbara Gonzalez pamoja na wengineo. Kurudi kwa mwanadada CEO Barbara, mmepokeaje hili wana Simba Sports Club?
Sisi tumelipokea kwa furaha kubwa kwa sababu Barbara ndo mchora ramani. Yaani ile ramani yote ya vita ile, sehemu gani kuna mabomu ya kutegua, sehemu gani kuna silaha zimefishwa, Barbara ndo anayo ramani yote. Miaka 4 back to back tunachukua kombe, Barbara ndo alikuwa CEO. Kwa hiyo yeye na wajumbe wenzake na mwenyekiti Clesentine Magori Simba hii ni swala la muda tu. Swala la muda tu.
Pengine
Ujue toka alivyofariki marehemu Hanspope hatukupata kiongozi mwenye kaliba ya Hanspope ya kukuambia bwana, hii nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeusi. Aliyebaki Magori peke yake kwa asilimia kadhaa anamkaribia. Yaani yeye ndo anaweza akatoka akamnyoshia kidole, wewe umetuzingua, wewe umetuchomesha. Baada ya hapo viongozi waliopita walikuwa hawana, yani sasa sijui hatujui walikuwa wanaogopa nini kumwambia mchezaji bwana, hapa umepindisha. Kwa sababu sisi ujue mpira ni mchezo wa wazi. Hapa bonanza linachezwa pale, unaona kinachotendeka. Unaona kabisa mchezaji fulani anazingua. Mchezaji fulani hajacheza mechi misimu karibia msimu mzima majeruhi, unakuja kumpanga mechi muhimu. Kwa hiyo Christine Magori na Babra kurudi kwenye ni swala la muda tu. Mimi nakuhakikishia mapema, hata kama kuna betting iko wazi. Yaani betting iko wazi msimu huu Simba bingwa. Mimi na beti.
Msimu huu
Simba bingwa.
una beti.
Mimi na beti.
Unaiona kabisa Simba yako.
Nakwambia mapema tu.
Ali Kamwe naye pia amesema labda Simba ipi?
Hadi mzunguko wa kwanza unaisha, top scorer ashajulikana. Hadi mzunguko wa kwanza unaisha.
Hiyo dhahama sasa unafaa kwa kuifanya.
Sina kwambia, mimi nakwambia sisi tushaona. Yaani huyo Jonathan Sowah hahitaji goli 15, mechi 6 7 na goli 15.
Mechi?
Mechi 6 7 tayari na goli 15. Rekodi ile ya goli 26 ile haijafikiwa. Msimu huu Jonathan Sowah anaondoka na goli 30.
Bwana, kwa namna sasa ambavyo unaona mauzo ya tiketi yanazidi kwenda kasi kwenye baadhi ya majukwaa. VIP A sold out, VIP B tumeona pale mzunguko wa asilimia 58. Mnaonekana mnaitikia kwa wingi sana wana Simba Sports Club kwenye hii siku yenu ya Simba Day.
Simba wanaga jambo dogo. Kwanza unaposema VIPA, jana tumetoka kuzindua hilo tawi letu. Yaani mtu yoyote ambaye hana tawi tunamkaribisha pale VIPA. Simba kwenye masuala haya ya matamasha, kwenye swala la marketing, swala la kubrandi timu yao, sisi tunaongoza, wengine wanafuata. Yaani kwenye swala lolote linalo source of income ya kufanya timu ipate pesa, matamasha, sijui kuuza jezi, kuuza tiketi, Simba wako mbali sana.
Bwana, nikuulize swali dogo tu.
Usiulize dogo, nitalijibu kwa wepesi. Uliza kubwa alafu Eh.
Ni swali kubwa. Kwa namna ambavyo unaiona Young Africans kwa muda wa misimu minne, ulikuwa ukiitazama Young Africans ni timu ya namna gani? Kabla sijaelekea kwenye swali lako.
Kwa muda wa miaka minne sijaelewa swali. Kwa muda
namna ulivyokuwa ukiitazama Young Africans ikichukua ubingwa back to back kwa muda wa miaka minne, ulikuwa ukiitazama Young Africans ni timu ya namna gani?
Nilikuwa ni timu ambayo haina upinzani rasmi kutoka kwenye timu yetu. Ilikuwa ni timu ambayo haina upinzani ile haswa kutoka kwenye timu yetu.
Kivipi? Hem, tuweke
Unaletewa kina Sawadogo, Pajobe, nani. Sasa hivi msimu uliopita na msimu huu wanapata kipimo sahihi. Msimu uliopita na huu wamepata kipimo sahihi. Sasa msimu huu ile ubaya ubwela season 2 ndio inaenda kukamilika.
Ile ubaya ubwela
Season 2 inaenda kumaliza kazi.
Kivipi hapo ikamalize kazi mbele ya Yanga?
Nguvu moja tayari ishakamilika, watu wote washarudi vitani, kila mtu yani kama ni mwanajeshi kastafu au kachukua likizo kapigiwa simu, bwana rudi katika hii mission unahitajika wewe.
Wewe kuona picha Engineer Hersi watu wameposti pale, yuko nyuma ya sanamu pale kama akinyoosha mikono. Pia hamuogopi kule alikokwenda na kuna kitu ameenda kukichukua, labda pengine anaweza akarudi nacho kwa msimu ujao.
Ile picha ya baba iliyochanwa au ipi?
Achana na hiyo, kuna nyingine imeposti jana yupo kwenye sanamu alafu amenyosha mikono.
Kwamba Mimi nimeona ya baba tu amechana iliyochanwa basi, nyingine sijaona. Ile
Kana yuko nje ya nchi. Pengine na huwa hanaga show ndogo akitoka nje ya nchi na kurudi ndani.
Hivyo vitu vya kawaida tu, nje ya nchi watu wanaenda kila siku na kurudi. Yule anaenda na biashara zake, anaenda kwa ajili ya kuwakilisha kampuni yake. Sasa kitu gani atatuletea hatujui atatuletea kitu gani, labda tuwaulize wao nyuma mwiko. Lakini sisi tunazungumzia sisi kama sisi. Sisi msimu huu tuna timu, hakuna msimu wote nitapita kifua mbele. Kwanza ili ujue kama tuna timu, jezi zote tatu tushanunua, tumeweka ndani, tunasubiria jezi za Champions League. Na ikimpendeza Jayrutty hata zile za mazoezi azitie sokoni, sisi tutanunua. Ikimpendeza Jayrutty zile jezi za mazoezi zile atutilie sokoni, zile tunazihitaji pia.
Bwana, kwa kumaliza, unawaambia nini mashabiki wa Young Africans mnapoelekea kwenye siku ya tarehe 16? Kila mmoja anautaka mchezo na kila mmoja anautamani mchezo. Nyie kama mashabiki mnaenda na staili gani haswa? Young Africans wanazungumza na mashabiki wao.
Wanasema wanaishia pale walipokuwa wameachia.
Mimi ninachowaambia mashabiki wa Young Africa watokee kwa wingi sana kwa ajili ya kupokea vichwa hiyo tarehe 16. Wajitokeze kwa wingi tarehe 16 kwa ajili ya kupokea vichwa. Kila mtu atachagua anataka kichwa cha nani, atapewa kahangaike nacho.
Shukrani sana.